Hii ni nyingine tena tokea JRTV nyumbani kwanza. Kelele kama ziko nyingi sana we, leo tunasherehekea, tuko kwenye shamra shamra za mwaka mpya. Niko na kijana wangu hapa. Niko na kijana wangu. Unamuita ni kijana wangu. Mambo vipi?
Poa, niambie mzee.
Uko fresh mzee?
Yeah, saa God is blessing.
Area mwaka mpya kula gwara kwanza.
Aikatoksi hapo.
Aikatoksi.
Yes.
Chuga mara ngapi hii hapa?
Chuga like home, so nakam sana. Yeah, siwezi jua mara ngapi lakini nakuja sana ni. Yeah, kwa mwaka ni siwezi kusema mwaka mzima ukaisha bila kuja Chuga hata mara moja.
Au sio?
Yeah.
Okay. Umeupokea vipi mwaka 2023 kama HAMORAPA?
Mi cha kwanza niseme tu namshukuru Mungu, unajua kwa sababu wengi weo hatukuwa nao na wengine ndo kama hivi tumeuona, kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Nashukuru Mungu, harakati zinaendelea kama kawaida, tumeupokea mwaka mpya vizuri, so na happy kama lote, vibe kama lote. Yes, na kwa sababu leo tarehe 1, so vitu vingi tu vitakuja baada ya hapa.
Okay.
Yeah.
HAMORAPA tunamfahamu kwa mambo mengi, kwa matukio mengi. Kuna kipi ambacho naweza nikasema kwa mwaka 2022 umejifunza kama HAMORAPA na umeondoka na hiyo knowledge ambayo mwaka huu 2023 unaweza ukasema yes, huu mwaka hata ukiwashauri tufanye 1 2 3 unaweza ukaona linaleta impact. Kama HAMORAPA, una kipi ambacho ulijifunza kutoka mwaka 2022 na 23 na lipi la kusema?
Awaga always daily, unajua, so from beginning mpaka up here, so kwa hiyo unakuta yani kila siku lazima ujifunze vitu vipya, unajua, sababu dunia yenyewe kila siku inabadilika, yani kama dunia inazunguka na vitu vina change vinabadilika siku hadi kukicha, unaona, kwa sababu unakuta yani sometimes kuna wakati unaweza ukajua kabisa huu wakati huu naweza nikaandaa ngoma ya muundo fulani au mazi fulani kutokana na nyakati, unaona, alafu baada ya muda hata wiki tu ukashangaa game imechange ghafla, umeelewa eh? So kwa hiyo unakuta vitu vingi wage unajifunza kila kukicha, kwa sababu kila siku vitu vipya vinazidi kuibuka na kuzaliwa. Kwa hiyo kila siku ni watu wa kujifunza, kwa sababu ndio kazi yetu ya sanaa, unajua lazima uwe unajifunza kila siku, sababu utakutana na hichi unajua zile. So kwa hiyo tunajifunza, lakini mwisho wa siku lazima tupambane, tupige kazi ipasavyo ili tuweze kufika ni. Yeah, ndio hicho hicho jifunza zaidi ni kupambana ili kuweza kufika zaidi yani.
Asante direct. Unajua nilikuwa nimejizuia kucheka. Ngoja ngoja tunamalizia. Sawa. HAMORAPA pia kwenye mziki tumekuona uko unatoa baadhi ya kazi na nini na zimeenda mjini. Sasa hivi umesimama wapi kama HAMORAPA? Umesimama kwenye mziki ama uko kwenye masuala ya uigizaji ama tunacheza kote?
Officially mimi ni musician, so unaona, lakini whom people talk something like HAMORAPA, you know, you like act, unajua like kuact, yani kufanya movie, comedy, unajua, so naweza nikasema zote naweza nikapiga ile wanasema two in one, zile zote mimi nabutua from now. So kwa hiyo lakini sikuwa sana official kwenye hizo vitu, ila kutokana na watu jinsi gani wanavyomdefend HAMORAPA, unaona, yani sometimes mashabiki ndo wanaongea, unaweza ukafanya comedy, mbona una hiyo sehemu una fit, unaweza ukafanya movie, unaweza ukafit. So kila kitu nimefanya kutokana na sometimes jinsi wanavyomjua HAMORAPA ni mfano matukio nini, unajua ya hizo. Kwa hiyo unakuta vitu vyote tena sasa mwaka huu vyote nitavionyesha, kwa sababu pia na movie na makomedi kibao na ngoma kibao ambazo zitakuja. Kwa hiyo mwaka huu ni mwendo, yani mwendo mfano wa kushambulia kinyamwezi, yani iladi haina kupoa, kwa sababu mashabiki wangu najua mimi si vitu vingi sana, umeelewa?
Okay.
Ya sababu tumekaa muda mwingi bila kuachia kazi, lakini mwaka huu Januari hii ikiwezekana, panapo majaliwa Mungu, kazi inadondoka, na baada ya kudondoka kazi ni mwendo ule ule, yule yule HAMORAPA ni yule yule, anabaki kwa yule yule always, unaelewa? So kwa hiyo vitu vingi vinakuja sana mwaka huu na hamna kupoa ni. Mimi naambia tu hamna kupoa ni. Yeah.
Nahisi kazi yako ya mwisho ni ile nakosa adabu. Kitu kama hicho.
Nakosa adabu. Sina adabu.
Ehe. Natamani kufahamu ulikusudia nini kule ndani? Ulikuwa unakusudia kuzungumza nini kule?
Not hiyo ni jina kama jina mengine tu, kama ndo anakuambia Chitaki, Chitaki, oh, who is Chitaki? So kwa hiyo ni jina tu kwamba sina adabu, lakini sio kama sina adabu. Adabu tunao, tumefunzwa na wazazi wetu, unajua.
Zimetulia.
Zimetulia kama zote vile 100%. So kwa hiyo Hilo ni jina tu, sometimes unajua jina inaweza ikateke action nani attention fulani kufanya ngoma liweze kupokelewa au watu wawe na attention hata jina ngoma, afu ngoma inakuwa inaenda. So kwa hiyo sometimes ni sanaa tu tunaitumiaga sana, lakini sio kwamba eti simaanishi sina adabu, kwa sababu hata mule sija ukisikiza mashairi ya ndani hauwezi ukamaanisha kwamba ushairi wa ndani una means kwamba eti umeonyesha kwamba vile vitabia za kusema sina adabu noti ni burudani tu au jina tu, lakini vitu vingine kwamba mule unaona kama waoni na hapa bata na hapa bata, unajua pigo za kuchorana tutaki, so kamba gala sina kama saki, so ni vitu fani tu, so unajua si wengine Wanyamwezi proud nyingi, so hivyo, lakini sio kama tuna adabu, adabu tunazo, na jina ya nyimbo haimaanishi na kitu cha ndani ambacho kipo ndani yake yani. Ya, kwa hiyo na sio ngoma ya mwisho, of course itakuwa so mfuatiliaji na ngoma kibao nyingi unajua ile sina adabu ina muda sana ya.
Okay.
Endelea kunifuatilia.
Haina noma. Sasa ngoje swala mwisho. Kwenye biography yako umeandika rapa mkali. Mimi naomba utumalizie hapa, unisaidie mimi na mashabiki zako. Ninaomba unipe qualities tatu za rapa mkali. Ili uwe rapa mkali lazima ufanye nini na nini?
Kwenye biography umeipitia vizuri au
Yeah?
hiyo biography umeipitia vizuri au?
Kwenye biography yako, mimi nimepitia biography yako ya Instagram.
Ndo nakuuliza ni are you sure ni that ambacho unachokisema?
Yeah?
Yaani hicho unachokisema una uhakika ni 100%?
Iko 100% ama tuingie sasa hivi hapa nikuonyeshe ushahidi.
Yes, okay, fine, don't worry, so no matter what, lakini
Nipe hizo qualities za rapa mkali. Wewe ni rapa, unafanya hip hop, unafanya rap.
ndio nakupa. Yes.
Tuko kwenye jiji lenye hip hop yake.
La, ndio asili yani TZ, kuzungumzia TZ Chuga yani.
Ehe. Qualities tatu za rapa mkali.
Unaona? Yaani zile quality tatu unazijua, basic unit, yani zile basic nini, yani kwamba huyu jamani rap. Hiyo rap lazima si unajua lazima ujue kunata na beat, unajua yani. Yaani huwezi kusema eti wewe rap afu beat yani unapotea potea unakuwaje rap, umeelewa? So kwa hiyo ni ile sometimes yani unajua rapper ni mtu fulani ambaye yuko smart sana hata kwa akili. Umeelewa? Kwamba hata unachokizungumza katika hiyo papu yako katika misingi yako na nini, yani unajua unakuwa na misingi yani unajua ile misimamo. So kwa hiyo ni hizo ndio vitu fulani yani unique ambao unajua huyu ni rapper ni so unajua kuna wengine kupaka poda tu lakini rapper, unaelewa? Lakini rapper lazima kuwa na misingi, vitu yani vitu vingi sana ni hata hivyo vitatu vidogo. Kwa hiyo so many things rap lazima uwe nazo, basic unit ile yani kwamba this is a rap. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tisha sana mwanangu.
Fact.
Haina noma.